Refresh.
Alright, so let's step in kwenye refresh tukianza na exclusive interview tuliyofanya na Gigi Money pembeni akiwa yuko na mpenzi wake. Lakini kwanza kabisa naomba tufocus na Gigi. Kuna mengi ambayo yamekuwa yakiendelea mitandaoni, ukiwa unaenda back and forth na watu mbalimbali. Tuliona issue ya Shilole na Alikiba, ulikuja ukaingilia, lakini sasa katika maongezi yako ukaja ukamtolea mfano Baraka the Prince kwa kitu ambacho kinaonekana hakikumpendeza Baraka the Prince, and thereafter ikaonekana kama ni bifu lingine tena limezaliwa kati yako wewe na Baraka. Hatujui kama una tatizo lolote na Baraka au kama umeshawahi kuwa na tatizo lolote na Baraka hapo nyuma, maybe you tell us. Lakini walimwengu wanadai kwamba wewe ndo mchokozi na inabidi umuombe Baraka radhi.
Nimwombe radhi kwa nilichokiongea. Kapotea kweli, he should work on himself. Yaani umepotea, acha unafiki. Yaani hauko kwenye trending kabisa. Hata ile juzi kummention jina lake imemfanya amerudi kwenye kiki. Yaani watu wamekumbuka Baraka kweli yupo, black nigga, mtu mweusi. Ndo ameona yeye yupo na yeye ametweet, sio eti ametweet, ameandika.
Ametwiki.
Ametweet nimesema, ila yeye aliandika Instagram. Akapost, yaani ukitaka kujua mtu kapotea mpaka aite ana featured likes. Kwamba anaweza akapost picha yake ana verified akapata likes 3.
Baraka anafanya vizuri ujue, na wimbo wake unachezwa sana kwenye TV.
Upyo.
Kuna wimbo umetoka juzi kati hapa mzuri sana.
Unaitwaje? Yaani mtazamaji tu haujui, na uhakika wallahi, na pia nimelelewa na mamangu Muislamu. Si kwamba hajui kuimba. Kuna kitu tu kinajichanganya hapo kati, angekifanyia kazi kama kaka yangu au kama rafiki. Yaani kama underground kawa shtui. That's not nice. Sio naomba msamaha nini? Huu ni ushauri wa bure. Hajatukanwa mtu. Na si kama nachokiongea watu hawakioni. Namuuma kwa nini? Kwa sababu ni kweli. Na usirudie tena kupost picha zangu za zamani za utupu. Nimepita huko. I'm next gig, I'm another person. And God bless me every day na new deals. Hautomfanya balozi yoyote au kampuni yoyote ni shut down, my dear. They always choose me. So Baraka, your nonsense. Fanya kingine next time. Speaking of the devil, yeye ni Baraka, mimi ni Gigi Money. Yeye alinikimbiza na panga. Yeye anaamini mimi ni mtu mbaya sana kwa sababu nilikuwa labda nakaa nusu utupu whatever for life, now I'm looking for something. Au labda sikupevuka kiakili kujijua nachokifanya ni kibovu au kibaya kinanidhalilisha for that time. Ila nimemove up due, I'm not there. Yaani me I'm rich in my mind. Najua nilichokipitia, ndio maana nikimuona mdogo wangu leo anafanya da, hujui unachokipoteza. Angekuwa tu labda angenitafuta hata kwenye simu, Gigi ulinikosea, mimi ni mtu ambaye najirudigi, ningemwambia jana bwana nilikuwa nimekunywa. Honestly ile video nilikuwa nimekunywa. Ule mfano ulitoka moyoni. In my heart. Nataka mbwai mbwai. Sababu ni kweli ulinikosea, so sidhani kwa sababu ni mwanaume ndio eti akimkosea mwanamke anakuwa hana nguvu. Hapana. Kapotea kapotea, adili na mziki wake. Mimi alinikosea na sijamfanya chochote, sijamshtaki, nilikuwa naweza kumfunga. Hata kwa alichokifanya juzi pia nilikuwa naweza kumfungulia kesi. Umeelewa baba yangu, ni Tanzania, mimi ni mwanamke na mtoto, unanidhalilisha vile. Mwanangu ana Instagram, ana iPad, anasoma kutumia vifaa vya kisasa. Akiona niulize mama hii wewe. Mimi obviously najisikia vibaya. She have YouTube, anaona matukio kibao, kuna muda paka anaongea kama watu wa YouTube ngapi. So wewe ndio unavyonijua mimi najizima gadata vipi ni cheese. But you have to understand that tunaenda forward na maisha mengine na atengeneza ya mtu mwingine ambayo sitopenda apitie kwenye mikono ambayo kejeli au mauzauza, madharau niliwahi kupitia yanauma sana. Kwa hiyo mimi na yeye tutamalizana. Akitaka tuende mahakamani tutaenda. Polisi tutafika na mashahidi.
Jamaa, Gigi kama Gigi, Mama Myra. Well, hakuishia hapo. Kama unahisi aliishia hapo, hajaishia hapo, hajamalizana na Baraka. Ana ushauri kwa Baraka, kitu gani afanye baada ya kumpa booster na kumrudisha back kwenye trendings.
Afanye muziki na muda anaopata hivi kutrend kupitia kuongeleka kwangu. Angeachia hata nyimbo. Niimbie hata kijembe alivyofanya Snura kwa Shishi ili utrend. Maana watu mnategemea maugomvi ya watu. Fanya hivyo.
Snura kwani kafanya nini?
Tunaongea mfano, tuendelee mengine.
Atumie fursa.
Hebu endelea, unacheka nini sasa?
Fursa mpango. Siku hizi watu wanapita na fursa.
Of course. Yeah, fursa ni muhimu. Na hamna king wala queen, ni fursa tu sasa hivi. Unacheza ni maisha ni mkanganyiko.
Na hii kwako angeitumia kama fursa angefanikiwa kizaidi.
Of course, Baraka hajaonekana muda explorer. Post post tu na post Baraka kachana na Najia. Na mpost kafanya nini? Kadondosha bomu Mbagala. Shishi na Snura. Chamba na viko vya CCM onda kuingilia nini hebu ache. Ah, amsha popo. Aya aya amsha popo. Shishi kana ngoma shishi ni mzee kwa amsha popo kali amsha popo popo ba halali. Watu ni wanapepea namna hii na kiki. Napenza. Napenza sana. Kwenye maisha unafiki uwepo, uongo uwepo. Huwezi kuwa everywhere kwa sababu wewe sio marage. Huwezi kuwa everything kwa sababu wewe sio maisha. I love Shilole.
Anyways, tuachane na yote hayo. Let's get back kwenye muziki wako. So recent tumefanya kazi na Lord Eyes, ngoma yenu inaitwa Kitanda. Ni nzuri, ngoma kali, ila kilichotushangaza ni hatujaona support yoyote ya Gigi katika hii kazi. Maana yake hatujaona ukipost chochote, ukiizungumzia, hata ukijirekodi unaisikiliza. In short, umeishia tu wewe kufanya kazi na Lord Eyes collabo and that was it. Kuna tatizo lolote?
Mwenyewe niko kwenye harakati za kutoa nyimbo. Siwezi sema niko forward kupromote nyimbo ya Lord. Ile nyimbo ni ya Lord Eyes, ila amenishirikisha. Na ninachokifanya mimi ni kikubwa zaidi hata mnachokiona. I think nilichokifanya pia. Mimi na kitu kimoja, mimi sifanyi collab na mtu bure. Hata kama ni mkubwa, kwa sababu ndio mambo mdogo wangu mimi siyapendi. Lakini Lord Eyes is my brother na namkubali mimi, I think. Nimemsumbua sana hata hivyo kwa sababu nimepitia nilikuwa na stress. Muziki kama nilikuwa nani ndio akiniambia kuzungumza naona anachora kwa sababu naona nafungiwa fungiwa sijui. Kwa hiyo nilikuwa naona kama nimepitia stress, kwa Kiingereza anxiety, matatizo ya akili. My mental health wasn't okay to go to studio. Kwa hiyo Lord ni kama mtu ambaye amenirudisha kwa sawa hivi. Ila mimi page yangu na post vitu vingi sana kwa wiki. Kuna muda hata kujikuta kuposti msanii mwingine ni ngumu, hata kazi zangu, so yeye tu. Check even my songs, yani na maposti mengi ya kutangaza mwili, viboxi, sijui huku hiki. Sipendi kuposti kitu ambacho hakiniingizii hela. Ndio maana mtu nigoma watu kwamba eti nimpost Diamond, naambia wewe. Wewe ushaona Diamond mimi ameniwish birthday lini? Nikumbushe kama Gigi Money happy birthday to you kutoka kwa Nasibu Abduli Juma aka Mr Nyange. Lini? Kwa hiyo unajua kabisa kwamba vitu vingine mnapenda kuvichukulia vikubwa, lakini kuna business life ya watu mnajua kama mtu yani anajua kabisa page ya Instagram inaweza kuingizia millions of money. Ambacho tu labda ananidai ambacho mimi pia nakosa muda na natamani hata nikifanya hata sasa hivi ni challenge ile nyimbo. I think inanihitaji. And anytime mtaiona, sijai kumkazia mtu kama Lord Eyez. Nimeanza kumuona za rais jamani na kichaa. Mimi mtoto wa juzi tu hata kushirikishwa na any appreciation. So nashukuru sana kwa kuniamini na tuko sawa, nyinyi tu mtaka kulikuza padue. Nimeliongelea paka naogopa.
Na umelitolea maelezo marefu.
Maana najua lipo sawa sana.
Inaonekana liko sawa hivi. Unaona kitu hakipo sawa kinakuwa na maelezo marefu.
Tena nikwambia, unajua Lord Eyez ni rafiki yake boyfriend wangu sana Somi. Yeah, yani yeye na huyu ndo wanaongea sana. Mimi ni mtu wa hivi, oya fresh baridi basi nimalize, sinaga ushoga na mtu, yani urafiki na mtu ukaribu. Lakini through him imekuwa rahisi kuongea na mimi. Mimi it's hard to talk to me. I'm a bipolar by no. My dear, I'm up, I'm down. Yani hata uwe nani Michael Jackson ila tu nanga kuchefua ukahaso. Kwa hiyo kidogo boyfriend ananisaidiaga kuwa karibu na watu. Mimi siko karibu hata na dunia. Cheers.
And tukirudi kwenye upande wa mahusiano yako sasa hivi, yamekuwa ni mahusiano fulani ambayo watu wanayasikilizia kwamba Gigi huwa ni mtu ambaye anaanza relationship inakuja inaisha, sijui vipi. Kwa hiyo kuna watu ambao hawachukulii serious hivyo.
Ukorofi wa Baba Tariki. Ukorofi. Swali uulize wewe. Ukorofi ulete wewe.
Sikiliza. Mahusiano ili yaende mtandaoni inabidi ya muda gani?
Hata ndoa ikishatokea miaka miwili mitatu.
Ukorofi huo.
Sasa hayo ni maamuzi. Hayo maamuzi.
Mbona uongei? Mbona ucheki? Swali umeuliza wewe. Baba Tariki. Mitandao ya kijamii sio kitu ambacho mnapanga kupostiana eti kama biashara. Kiki ndo inapangwa kwamba naomba uniposti, nitakupa kiasi fulani, niposti kama mpenzi wako, caption iwe hivi. That was love. I was in love. I couldn't control my feelings.
Na nahisi nimekaa naye mwaka ndio tumekuja kupostiana baada ya yaani mwaka kasoro kama mwezi ndio nimempost.
Pembe la ng'ombe alijifichi. Lakini mwaka nadhani
Ndio wewe unataka nini? Hapana.
nataka kuoe.
Kwanza unanioa au mambo mengi?
Niwaambie siri yetu.
Hauelewi?
Siri yetu.
Tuambie, tumeshapewa ruksa.
Tutawaambia. Ila muda umebaki mfupi sana.
Kusa kaoa unajua.
Sisi kusa, kwani ukusa?
Sasa huyu Gigi Money na mimi.
Ndo namna gani mnyama anapenda kuendelea kuzini kila siku?
Kwa sisi tunazini tunafanya mapenzi. Sisi tunapendana, kuzini ni mtu alooa na kutoka nje ya ndoa. Sisi ni wapenzi, ni wachumba. Inaruhusiwa. Sasa utaoa tu kitu kijui kina nini, ukienda kuogoloka uko na uogololi.
Pete umeacha.
Afu mimi nashangaa nimevua pete. Mimi huyu
Pete ya uchumba.
sio vitu public kwa sababu unajua mimi pia uhakika sina kama wewe.
Pete ya uchumba wewe sio public wewe.
Nitakutumia video baadaye uiweke kwenye interview.
Kuna vitu vinaweza vikawa public lakini sio kwenye swala hilo. Wewe dunia lazima ingejua.
Sisi tunaenda vice versa, tunaenda tofauti na dunia inavyotaka.
Sio lazima. Kwani wewe hujaona nani Harmonize, yani wewe hata kiki Harmonize alichukua maua akayamwaga chumbani, sijui kajala watu viko wapi?
Umevisha pete
Mapenzi mapenzi.
yako sio kiki, ndio maana imekuwa private.
Yeah. Like the guy, I love the guy. Oh my God, can't you see he's handsome?
Mjomba,
Niseme hivyo ni nani na kutongoza DM yako na naweza nikaua mtu. Hey, ndio nimesema ni handsome boy. Na mimi si date na mwanaume mbovu. Sijawahi bro, angalau hata watu niliotoka kwa vitoboa wale. I know handsome boy, ila jikanyage. Usamjue Gigi Mahela. Mabiti muhimu. Mimi kusema naenda kumloga kila siku siwezi, nalewa sana. Kwa hiyo nimpige mabiti nikikukuta vichwa, vimawe, sijui nondo, baridi, miguu hiyo.
wewe ni mchumba sasa wa mtu.
Ni mchumba wa mtu na cheat. Na sidangi. Na nampenda boyfriend wangu, nampenda Yesu na Mungu pia.
Unajua unapozungumza hivyo kuto kuchiti na kuto kudanga, kuna watu wanaangalia TV kwa matumbo yanawauma.
Wanafanya kweli nyinyi oneni hivyo hivyo.
Matumbo ya choo ya kuharisha.
Nye kweli. Sasa mimi nadangia jamani. Sasa kwa bibi nachekesha. Imekaa kama nadanga. Mume wangu ndo ananijua. Mimi nadanga.
Hajawahi.
Nasema?
Hajawahi.
Hajawahi.
Sijawahi kudanga. Ndio nini kwani? Mimi mtoto mzuri nampenda Mungu. Mimi kiona inakuwaje? Naweza nikalia hapo ngapiga kicheko, hey, mlisema siolewi mko wapi? Hivyo sio kuniona naweza nikakuuliza uko sawa, nikakushika hivi wewe. Siku ya pete yenyewe nilitupa pete ikapotea tukagairisha zoezi. Ndio dakika ananitania. Ndio umelogwa au? Mimi nimevisha pete. Sijawahi kufanya vitu hivi, mbona vitu vya expensive? Utanioa kweli? Viunzi nilivyoruka utanioa. Yaani siku ya harusi unakushangaa mwanaume anakuja kukwambia na mtoto naye ndo utavyoshangaa yupi.
Refresh.